Vipi mtazamaji wa Crown Media? Maisha bwana. Foba, mambo vipi?
Safi vipi? Maisha yanafanya nini?
Maisha ukifanikiwa unasahau wana.
Mimi nimekusahau.
Bwana, mimi nimesoma na Foba, alikuwa brother wangu, tumeishi vizuri zamani, lakini sasa hivi yupo Azam, mimi nashika kipaza, ananiona sina maana. Anyway, nitafika huko.
Alhamdulillah, kama kweli Mungu anajua.
Watu wanakuona mpole sana hapa za masiku.
Safi kwema.
Freshi.
Salama.
Nafurahi kuona kila siku mambo yanabadilika, unazidi kupata nafasi. Mimi kama mshikaji wako nafurahia sana. Pengine tuambie juhudi zako, uvumilivu ambao wengi wanashindwa kuvumilia, kuona kwamba misimu mingi inapita hupati nafasi ya kucheza, then inatokea muda ambao kuna magiants, magolikipa wazuri. Foba leo hii unaaminiwa kwenye michezo mingi, unaanza. Sofa, kwa upande wako unajisikiaje?
Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu ni kitu ambacho kinahitaji moyo na inahitaji sana kupambana, kwa sababu ukiangalia Azam FC ni timu kubwa na kila msimu wanahitaji kuleta wachezaji ambao wataendana na quality ya timu na quality ambayo mwalimu anahitaji ili kufanikisha malengo yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kupambana, ni kuwa na subira na kumuomba pia Mungu, kila kitu kinaweza kufanikiwa.
Pengine kuanzia msimu huu hapa ambao tutatarajia kukuona zaidi na zaidi. Kwa upande wenu Foba, kama Azam FC hamjaanza vizuri sana kwenye michuano ya Confederation. Pengine ni ugeni ambao umefanya mmepoteza michezo miwili yote ya mwanzo ikisaliwa na michezo minne, ama nini hasa shida ya Azam? Maana kama nafasi mnazitengeneza ila kutikisa nyavu za mpinzani imekuwa changamoto sana.
Cha kwanza tuseme ni ugeni wa mashindano. Ukiangalia mechi ya kwanza ya mashindano na mechi ya pili ni mechi ambazo tumezicheza tofauti. Ukiangalia mechi ya away ni na mechi ya nyumbani tofauti. Kwa hiyo tuseme ni ugeni wa mashindano, tulikuwa hatujaipata ile ladha ya mashindano ya kimataifa. Ila sasa hizi mashindano tumepata ladha ya mashindano ya kimataifa na tegemee mazuri kuanzia mechi ya tatu na za kuendelea, na inshallah tutaweza kufuzu katika hatua inayofuata.
Pengine mazuri hayo ni kutokana na muda mrefu ambao mtaupata wa break kupisha michuano ya AFCON, kujiandaa zaidi katika michezo minne iliyobaki.
Hilo nalo pia lipo kwa sababu mwalimu atakuwa ameshaona madhaifu ambayo yametufanya sisi kitu ambacho kimetufanya hatukuweza kupata pointi katika mechi hizi zote mbili. Kwa hiyo nahisi mwalimu atarudi katika uwanja wa mazoezi na kulifanyia kazi. Kwa hiyo tutapata muda mrefu wa kuweza kufanya kitu ambacho kinaweza kikatuongezea pointi. Yaani huyu
Manula anakuwa
ananisumbua, yani huyu na pass, kwani wasumbufu. Wewe umemaliza?
usumbufu wao nini? Bwana Manula anasema tunamkomaza Foba.
Nimefanya nini? Mwingine huyo hapo.
Kitambaa.
Wait, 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 I'm coming.
Foba kumbe Kiingereza kinapanda.
Makongo High School ndo umesahau?
Okay. Nakumbuka.
No English, no service.
No service kweli. Bwana, tuendelee. Uwepo wa magolikipa wenye quality ambao unaizungumzia katika klabu ya Azam FC. Wewe kama golikipa, nini hasa kinakusaidia kwa kukujenga zaidi ili uendelee kuwa bora kila siku?
Kwanza watu niliokuwapo nao, Aishi na Isa ni watu ambao ni msaada mkubwa sana kwangu, ambao wanafanya mimi nina perform vile, kutokana na kama ninafanya kitu mazoezini basi kuna kitu nimekikosea, Aishi kwa upande wake ana uwezo wa kunishauri na kuniambia fanya moja mbili, na Isa naye anaweza kuniambia fanya moja mbili.
Ndio.
Kwa hiyo nikichukua moja ya Aishi na moja ya Isa na moja yangu nakuwa na tatu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanisaidia sana kufanya vizuri katika michezo yangu.
Foba, kwa kiwango ulichokionyesha ni matarajio ya wengi, sio mimi peke yangu, kukuona katika kikosi cha AFCON kule Morocco. Binafsi unajiandaa vipi na michuano hiyo kama ikitokea mwalimu wa muda Gamondi analipitisha jina lako katika michuano hiyo ambayo tunafahamu kundi lenu sio jepesi kutokana na aina ya timu ambazo zitakutana na Tanzania?
Kwanza ni ndoto. Ni ndoto ya kwangu mimi na pia ni kila mchezaji ambaye anacheza mpira anahitaji kulipambania taifa, hasa katika mashindano makubwa kama AFCON. Ukiangalia hata wachezaji wanaocheza nje ya nchi wanahitaji pia kucheza AFCON kwa sababu inakupa experience kutokana na pressure ya mashindano yaliokuwepo, quality ya wachezaji waliokuwepo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafanya ukienda ukirudi unakuwa na experience kubwa na utofauti na Katika mashindano ya kawaida. Ukitofautisha ligi kuu na AFCON ni vitu viwili ambavyo vipo tofauti. Kwa hiyo mimi pia kama ikitokea nipo katika list ya wachezaji watakaoenda kwenye AFCON, kwanza nitashukuru na pia nitapambana nitakapopata nafasi au nisipopata nafasi, kwangu itakuwa ni experience. Nitapata ile ladha ya mashindano makubwa na quality ya wachezaji wakubwa, kwa sababu nitajifunza pia hata kwa kuona. Ndio.
Makongo tunajivunia.
Sisi pia tunajivunia wewe, hatujawahi kupata mwandishi Makongo anaongea lugha zote tatu.
Okay. Nakushukuru sana.
Asante sana.
Basi inabidi unipe jezi niipeleke pale, kutokana na majukumu yako kuwa mazito. Tunapaswa kupata jezi yenye sahini ya wachezaji wote wa Azam FC kama kumbukumbu ya moja kati ya vitu bora tuliwahi kuvizalisha, na leo hii kama Tanzania inajivunia kwenye upande wa soka.
Inshallah nitakupa ndugu yangu. Ifike kweli. Ifike na kujua.
Nimebadilika. Bwana, huyo ni Foba. Nikushukuru sana mtazamaji wa Crown Media, Crown TV, mpaka wakati mwingine.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.